Ya ulinzi ya Chadema tangu jana usiku ilipata taarifa ya kikao kilichofanyika Kariakoo na kikao kingine kikafanyika Ubungo. Vikao hivi vyote vinaratibiwa na Didas Masaburi ambaye alinunua t-shirt hizi kwa wingi ofisi za chama. Tangu aliyemtuma anunue t-shirt kwa wingi ofisi za chama, tulimtilia mashaka kwa sababu Chadema hakujawahi kutokea mtu akanunua t-shirt zile kwa wingi. Na mtu yule alivyofuatiliwa akaonekana ameenda kuzikabidhi t-shirt zile kwa Didas Masaburi Ubungo. Na baada ya muda, jana saa 12 jioni, Didas Masaburi akiwa na vijana zaidi ya 100 alifanya nao kikao kwa kumwambia ametumwa na Ikulu kwamba baada ya tukio hili la leo walitakiwa waende kupeana mkono na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri watakuwa wameifanya. Na waliambiwa kibali kimepatikana cha polisi. Kwa maelezo ya jana, hawa vijana waliambiwa polisi wametoa kibali cha wao kuandamana, wajifanye watu wa Chadema, watake Slaa arudi ofisini au kuonesha kama vile hawakubaliani na uamuzi wa Dr. Slaa wa kujiondoa. Na palikuwa na pointi mbili, kundi la kwanza litokee barabara ya Mwenge na kundi la pili litokee barabara ya Ubungo. Kwa mpaka leo asubuhi tulikuwa tumeweka na pamoja, unaona vijana wetu hivi walikuwa wamevaa nguo za kiraia, tuliwaambia wasivae nguo za chama. Watu wengi wengi walikaa kila baadhi ya vituo kuangalia watakapotokea. Kuanzia majira ya saa 5 saa 6 kundi la kwanza lilikuwa limetokea Ubungo likafika Mkwajuni likasimama, na kundi la Mwenge likafika Moroko vile vile likasimama. Vile vile tunashukuru jeshi la polisi, inawezekana kwa nia njema au wameshtukia mpango wangefeli, wangesababisha maafa makubwa sana kwa wale vijana. Jeshi la polisi lilivyoona hali ile haieleweki na kwamba walikuwa wanaendelea kukamatwa, likaanza kuwatawanya wao kabla sisi Chadema tujaingilia kati. Kwa sisi Chadema tulikuwa tumeshawazunguka tunasubiri action ianze, lakini ghafla wakatokea polisi wakaanza kuwatawanya na baadhi ya kuwapiga na kuwakamata. Lakini cha ajabu, kwa mfano kundi linaloona la mwisho hili ni kundi ambalo polisi waliwachukua wakawapeleka mpaka Oysterbay, wakaenda wakawaachia. Wale tena wakiwa wanarudi wasijue huku kumeharibika, wakarudi tena njia hii, ndio wamekamata tena na raia na kupokea vipigo mpaka kufika tena kwenye ofisi ya mtendaji kata. Kwa sasa sisi tunasema kwa maelezo mmewasikia, wanasema uratibu umefanyika na ofisi ya wilaya ya CCM Ilala na ofisi ya wilaya ya CCM ya Kinondoni, na wameratibiwa vile vile na bwana Didas Masaburi. Kwa maneno yao wameongea wenyewe. Sisi tunawaambia siasa hizi CCM hazina tija. Kwa tukio la jana na mwendelezo wa leo, inaonekana kuna kitu kinachoendelea wanakijua, na walikuwa wanataka kuwadanganya umma ionekane ni Chadema. Bahati nzuri tunashukuru umma pia nao umetusaidia, maana hata Chadema walinzi wetu walikuwa wachache. Watu wengi waliokimbizwa wamekamatwa na wananchi raia. Na tunashukuru vile vile na ofisi ya mtendaji kata ya Kinondoni kusaidia kuhifadhi wale watu ili wasiuawe katika maeneo haya ya umma. Asante.
Lipo!